Umesahau kama unaikumbuka ya Ilongo ya mwezi wa 9 mwaka jana, unashindwa kuikumbuka ya National Rally ya mwaka huu, inabidi mimi niseme kwamba Mungu akusaidie uwe unarudisha kumbukumbu haraka sana, kwa sababu kama ni rekodi ya mashabiki ya Simba Afrika hii, hata nchi ambazo zilikuwa haitambui kwamba Simba inaongozwa kwa mashabiki, labda nirudie, Simba tunaongoza kwa mashabiki, na ndio maana tumechukua hata tuzo ya Afrika kwamba sisi tuna mashabiki bora na tunajitahidi. Uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa, kujaza tu kwa jezi nyeupe na nyekundu ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo halina wasiwasi, halina wasiwasi, na tutaenda kujaza siku ya tarehe 25. Tutaenda kujaza tu, mwenye kuona ataona, atakayekuwepo uwanjani ataenjoy. Hizi propaganda sisi hatutazisikia. Lengo letu sisi ni kuisupport timu yetu ya Simba Sports Club, na tunaondoka tarehe 23 kuenda kuisupport timu Benjamin Mkapa.
Maandalizi yako vipi?
Okay, pengine utaratibu upoje sasa kwa wale wanachama ambao na mashabiki ambao sasa mtaelekea Mkapa?
Sisi utaratibu ni uko simple sana. Sisi utaratibu nauli ni shilingi 55 kwa kila mwanachama. Akitoa tu 55 imetosha. Yaani maana yake ni 22,500, 22,500 kwenda na kurudi. Kwa cha msingi ni kufanya mipango mapema kwa ajili ya usafiri. Kwa nini nafanya mipango mapema? Ni kwamba kila tawi linaandaa magari kwa amri ya mkoa au kwa umoja wetu wa mkoa kwamba ni lazima kila tawi litoe gari. Kwa cha msingi ambacho kinampa kibali kwamba mwanachama kweli yupo tayari ni pale anapotoa hela yake. Umeuliza kwamba utaratibu ukoje kwa jinsi ya kusafiri. Sisi kusafiri kwetu ni kule kule. Msafara unaanzia Uyole Junction. Kwa matawi yote yatoke Kyela, yatoke Tunduma, yatoke wapi, ni Uyole Junction. Wapo ambao wameona, wapo ambao wameshuhudia. Na hii tunataka tutie fora sasa. Kwa kuwa tumetoka kupoteza, inabidi tuonyeshe msimamo mzuri. Kuondoka kwetu ni kule kule, sisi ni saa 8. Saa 8 mchana ndio tunaondoka. Kwa niombe yoyote popote kwa pale ambapo wanasikia, waendelee kujiandaa na kuweka mipango mizuri kwa ajili ya safari ya tarehe 23.
Kwa uzoefu inaonyesha pengine mashabiki mkiwa pengine mmeazimia nguvu moja. Wangapi mnasafiri?
Yaani kwa mfano mechi iliyokuwa imempita ya National Rally tuliondoka na Costa 18. Kwa sasa ninavyoona mtazamo huu ni mtazamo mzuri sana, inaweza kazidi. Kwa hapa sina hesabu kamili kwamba ni wape kamili kwa sababu muda bado sijapata ripoti kutoka mawilayani na kutoka kwenye matawi. Kwa nadhani baada ya kupata taarifa, kwa kuwa wote hapa tuna mawasiliano, mimi nitawajulisha, na ikiwezekana mipango ikienda vizuri, nitamuomba mwenyekiti hapa kwamba turatibu, ikiwezekana tuondoke na waandishi wa habari. Sisi ni kawaida yetu, lazima tuondoke na waandishi wa habari ili waende wakashuhudie. Wapo waandishi wa habari ambao tumeondoka nao, wanatujua sisi.
Hiyo ndio maana ya nguvu moja.
Labda wito wako kwa mashabiki wa Simba Tanzania, maana Ahmed Ally juzi aliitisha press akawa anasisitiza kuwa ni wajibu wa kila mwenyekiti wa tawi Tanzania nzima kuhimiza watu kujiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja. Wewe kama mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, unaambia nini mashabiki wa Simba Tanzania nzima kuelekea mchezo unaokuja Mbeya?
Nashukuru kwanza kiutaratibu wa Simba tunaongozwa na katiba pia na muongozo wa viongozi wetu taifa. Mimi Ahmed Ally ni bosi wangu mimi. Kwa nilivyomsikia na kuagizwa kwamba natakiwa mkifanye hiki, ndio maana tumeanza mapema. Kwa kweli kama alivyokuwa amezungumza matawi, viongozi wa wilaya, sisi tumeona ndio silaha kubwa ya Simba. Silaha kubwa ya Simba, na hizi taarifa wilaya zote zinazo, viongozi wote wa matawi wanazo, ndio maana mnaona kelele zimeanza kwa ajili ya safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa tupo tayari na kuratibu, tunaratibu inaenda vizuri.